Sasa vijana kutoka eneo la Kapsaos wameandaa mashindano ya michezo ya kandanda kwa lengo la kuhamasisha wenzao kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika zoezi la usajili wa vitambulisho vya taifa. Wametoa wito kwa serikali kupitia mamlaka husika pia kuhakikisha kupatikana rahisi kwa huduma za usajili katika maeneo ya vijijini ili kuwasaidia vijana walioko mbali na afisi za usajili. Winnie Chepkemoi anashuka na taarifa hiyo kutoka mashinani ya Kericho.
Vijana kutoka eneo hili la Kapsaos, kaunti ya Kericho, leo wamejitokeza kushiriki katika mashindano ya mpira ya miguu na wametumia fursa hiyo pia kuwahamasisha vijana kutoka eneo hili kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha ili kupata vitambulisho kwa minajili ya kupiga kura ya mwaka wa 2027.
Apart from now having an ID so that you can be a registered voter, unaweza kuwa tena na kitambulisho ndio ikusaidie wakati unataka kutoka nje ya Kenya ama ku apply ya SHA kama vile serikali inataka tu apply SHA, ndio upate matibabu kwa hospitali zetu za Kenya.
Kitambulisho ni kitu cha maana sana kwa kila mmoja wetu, hasa sisi kama Wakenya, juu hiyo ndo inatutambulisha kwa watu wengine kwamba sisi ni Wakenya na inatupea nafasi na naweza sema privileges ya serikali.
Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.